Ndugu msikilizaji wa Redio Vatikani, Baba Mtakatifu Francisko ameanzisha siku ya babu, bibi na wazee duniani itakayokuwa inaadhimishwa na Mama Kanisa kila mwaka ifikapo Dominika ya 4 ya mwezi Julai, na kwa mwaka huu ni hapo Dominika tarehe 28 Julai 2024. Wazee ni amana na utajiri wa jamii, wao ni watunzaji wa mapokeo haina wanayo mizizi ya jamii. Mambo wanayopaswa kuwarithisha vijana wa kizazi kipya ni imani na mang'amuzi ya maisha. Inapendeza ikiwa kama wazee watakutana na wajukuu wao ili kuendeleza amana na utajiri unaofumbatwa katika maisha yao. Inasikitisha ya kuona kwamba mara nyingi wazee wanasahauliwa sana katika jamii. Maadhimisho ya siku ya babu, bibi na wazee duniani yatakuwa yanakaribiana sana na maadhimisho ya kumbukumbu ya watakatifu Joakimu na Ana, wazazi wake Bikira Maria. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote. Hii ni ahadi ya uwepo endelevu na angavu wa Kristo Yesu kati pamoja na waja wake, changamoto na mwaliko kwa vijana wa kizazi kipya na wazee kushirikishana na hatimaye kuwa ni wadau pia katika mchakato wa uinjilishaji mpya unaofumbatwa katika ushuhuda wenye mvuto na mashiko kwa Kristo Yesu na kanisa lake. Siku ya babu, bibi na wazee duniani ni matunda yanayobubujika kutoka katika maadhimisho ya mwaka wa furaha ya upendo ndani ya familia, kwa lugha ya Kilatini Familia Amoris Laetitia, uliozinduliwa rasmi tarehe 19 Machi mwaka 2021 na kuhitimishwa wakati wa maadhimisho ya siku ya 10 ya familia duniani hapo tarehe 26 Juni mwaka 2022 kwa kunogeshwa na kauli mbiu upendo wa familia, wito na njia ya utakatifu. Siku ya mababu, bibi na wazee ni muda wa kuserebuka, kutoa faraja na kuonyesha upendo kwa wazee ili kujenga na kudumisha umoja, udugu, upendo na faraja, tunu msingi katika maisha ya kijamii. Ni muda kwa waamini kujifunza sanaa ya kupenda na kupendwa, na katika muktadha huu wazee wanaweza kuwa magwiji kwa vijana wa kizazi kipya. Ndoto, kumbukumbu na sala ni kielelezo cha uwepo endelevu na angavu wa Kristo Yesu kati pamoja na waja wake. Wazee wawe ni wadau katika sera na mikakati ya shughuli za kichungaji katika maisha na utume wa kanisa. Wazee wasaidiwe kukuza na kudumisha tasawufi ya maisha ya kiroho, wahusishwe kikamilifu na uwepo wao uthaminiwe, na kanisa liwe tayari kuchota hekima na busara kutoka kwa wazee hawa. Wazee wana mang'amuzi, ujuzi, maarifa na uzoefu wa miaka mingi, walisaidie kanisa kupambana na changamoto mamboleo katika maisha na utume wake. Kwa hakika babu, bibi na wazee ni chemchemi ya imani, matumaini na mapendo. Baba Mtakatifu Francisko katika ujumbe wake kwa maadhimisho ya siku ya 4 ya babu, bibi na wazee duniani, Dominika ya tarehe 28 Julai 2024, inayoongozwa na kauli mbiu inayochota amana na utajiri wake kutoka katika sala ya mkongwe, usinitupe wakati wa uzee, nguvu zangu zipungukapo usiniache. Zaburi ya 71 mstari wa 9 anasema, inasikitisha kuona kwamba watu wengi wanagundua wakiwa wamechelewa kwamba walishindwa kuwatendea vema wazee. Huu ni mwaliko kwa waamini na watu wote wenye mapenzi mema kuhakikisha kwamba wanawaonea huruma wazee kwa kuwatembelea mara kwa mara na kuwatia moyo wale waliovunjika na kupondeka moyo na hivyo kujikatia tamaa ya maisha, tayari kuwarejeshea tena matumaini katika safari yao ya maisha.
Umeibariki na nyumba yangu, asante, umenibariki Mungu, mimi nitakuimbia. Umeibariki na nyumba yangu, asante.
Baba Mtakatifu Francisko anasema Mwenyezi Mungu kamwe hawatelekezi watoto wake wala haangalii kama binadamu aangaliavyo, na kwamba kimsingi maandiko matakatifu ni simulizi la uaminifu wa upendo wa Mungu unaofumbatwa katika huruma katika kila hatua ya maisha, hata katika uzee, na kwamba uzee kadiri ya maandiko matakatifu ni alama ya baraka. Maadhimisho haya yananogeshwa na kauli mbiu usinitupe wakati wa uzee, nguvu zangu zipungukapo usiniache, kielelezo cha ukatili wa hali ya juu sana kutoka kwa mwanadamu, kama ilivyokuwa kwa Kristo Yesu pale mlimani Kalvari, kiasi cha Kristo Yesu kulia kwa sauti, Eloi, Eloi, lama sabaktani, yaani Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Katika maandiko matakatifu kumesheheni viashiria vya ukaribu wa Mungu katika maisha ya mwanadamu katika uzee, mateso na mahangaiko ya maisha, bila kusahau upweke hasi unaowaandama hasa maskini, wazee na wazazi pweke. Upweke huu unaweza kusababishwa na vijana kuhama familia zao ili kutafuta maisha bora zaidi, vita, mila na desturi zilizopitwa na wakati. Hii inachangiwa pia na vijana kukwepa kutekeleza dhamana na majukumu yao kwa wazazi na walezi wao. Mwaliko kwa vijana kupenda na kuthamini zawadi ya maisha. Kauli mbiu usinitupe wakati wa uzee, nguvu zangu zipungukapo usiniache, Baba Mtakatifu anasema. Wakati mwingine hii ni sera inayokita mizizi yake katika masuala ya kiuchumi, kisiasa, kijamii na kibinafsi, ambayo kamwe haitambui dignita infinita, yaani heshima isiyokuwa na ukomo. Badala yake, sera na mikakati kama hii inaunga mkono mchakato wa kudhibiti gharama ya maisha, na wale wanaogharamia ni wazee wanaoshutumiwa kwa kuwa ni mzigo usiobebeka na hivyo kutengwa. Kuna baadhi ya watu katika jamii wanaamua kuishi katika hali ya upweke na inawawia vigumu kuishi na wengine. Wazee ni tabaka linalotaka kujitegemea kwa kudhani kwamba wamekuwa mzigo kwa jamii na hivyo kutaka kujitegemea na hivyo kuwapatia vijana nafasi ya kufurahia maisha. Lakini kama inavyojionyesha kwenye maandiko matakatifu, hasa katika kitabu cha Ruthu, ambapo Naomi anaamua kubaki na Ruthu, kwani kama mwanamke mjane aliona hana tena thamani mbele ya jamii. Lakini Ruthu anamwonyesha upendo na anaahidi kutomwacha kamwe katika uzee wake. Hivi ndivyo ilivyo hata kwa Kristo Yesu, Bwana na Masiha, Imanueli, Mungu pamoja na waja wake katika hali zote. Hiki ni kielelezo cha uhuru na ujasiri unaoweza kubadili hatima ya wazee wengi kwa kujikita katika uwepo wa karibu, hata kama itabidi kutoa sadaka kubwa. Ruthu ni mfano bora wa kuigwa katika ulinzi na tunza bora kwa wazee. Ruthu aliamua kukaa karibu na Naomi, na kitendo hiki kikawa ni chemchemi ya baraka na neema ya kupata ndoa yenye furaha, uzao pamoja na ardhi. Kumbe waamini kwa kukaa karibu na wazee, kwa kutambua dhamana na wajibu wao katika familia, kanisa na jamii katika ujumla wake, wataweza kupata neema na baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Maadhimisho ya siku ya 4 ya babu, bibi na wazee duniani, Dominika tarehe 28 Julai 2024, iwe ni fursa ya kuwafariji babu, bibi na wazee walioko kwenye familia. Iwe ni nafasi ya kuwatembelea na kuwasalimia wale wote waliovunjika na kupondeka moyo kiasi cha kujikatia tamaa. Huu ni mwaliko wa kuondokana na tabia ya uchoyo na ubinafsi unaopelekea watu kumezwa na utamaduni wa kutupa na hivyo kuwatumbukiza watu wengi katika upweke hasi. Huu ni wito wa kuonesha moyo wa ujasiri na upendo kwa kushikamana na kutembea na babu, bibi na wazee bila kuwageuzia kisogo hata kidogo. Heri kubwa na yenye baraka kwa wazee wetu, bibi na babu. Tunaendelea kuwaenzi kwa kuwa nyie ni chumvi ya dunia. Endeleeni kukoleza ulimwengu kwa upendo na hekima yenu. Mungu awabariki. Kutoka studio za Radio Vatican, kwa niaba ya Padre Richard Mjigwa, ni Sister Roslyn Wambani Wafula, binti wa Mtakatifu Paulo.